Wase, corona imekataa kunikasirisha. I have refused. Wewe umekasirika?
Ah, mi niko fiti doc kabisa.
Mimi nimefika, nimesema sijam. Sasa tulisema tunaongea kuhusu health workers leo. Health worker, ninakupenda sana na ni wewe ninakutumia hii shout out. Every health worker, ukuwe daktari, ukuwe clinic officer, ukuwe nurse, patient attendant, community health volunteer huko mitaani, nawapenda na nawasalute sababu sisi ndio masoja in this army of the Lord. Tutaendelea kufanya kazi yetu, lakini pia kwa ile kazi tunafanya lazima tuvae the right equipment.
Ah.
Mbele yetu hapa tuko na healthcare worker starter pack. Dr. Muli, hebu tuoneshe moja moja.
So tunaanza na, tutasema tu zote, but kuna zile basics zenye lazima zikue. Kuna mask, na kama una take care of patient, kama tuseme kwa ICU hivi, lazima hii mask ipande ikue N95. Na kama tuliona episode ya Dr. Masika, tunajua N95 mahali iko, eh? Si ndio? Then kuna gloves, sawa sawa. Preferably unaweza kuwa na pair mbili, so utavaa zote mbili, eh? Then kuna goggles za kuprotect macho ama madigaga big, eh?
Madigaga kubwa.
Ama face shield, sawa sawa.
Eh, aya.
Alafu kuna gown. So hizo ndio basics za ugonjwa wote yenye ina spreadiwa na droplets. Juu unataka kuprotect hii area hapa hivi. Sawa sawa. Lakini kwenye setup ya hosi kuna vitu kama shoe covers ama boots.
Hizi ni viatu by the way, si majuala. Hizi ni viatu.
Ni viatu, eh.
Aya.
So pia hizi zinaweza kuwa additional, ni optional, eh. Na sisi kwa sisi madem, unajua nywele jo ukishaweka umeweka, eh. Hiyo ni 2 months, si ndio?
Kuna corona alafu uko hivi.
So itabidi tuvae kitu ya protect nywele yetu.
Corona. Unavaa hiyo.
Sawa sawa. So pia hii kofia ina come in handy na tutaona vile tunazivaa.
Na pia si kuna aina mob, sababu of course pia kwa internet kuna aina mob za hizi ma equip, hizi ma uniform vile zinafanana. So sisi tunatumia hii kudemo.
Yes.
Sawa.
Aya.
Poa.
Na mjue bora hiyo kitu iko waterproof. Ile kitu tunavaa point ni kuwe resistant kwa sababu hatutaki droplets, si ndio?
Exactly.
Inaitwa droplet precautions.
Sawa.
Aya.
Haya.
Ehe. So doc, unaonaje? Tuanze?
Hebu vaa. Hebu vaa tuone.
Aya, sawa sawa. So tukumbuke the most dirty thing ni viatu, si ndio? Yes. So shoe covers unaweza kuwa hata ulivalia pale kwa mlango, si ndio? Shoe covers si relevant sana.
Hiyo anavaa.
Pole bwana cameraman, najua unaweza nikasirikia juu nimeficha uso pale, but ni viatu, ni viatu.
Haya.
Sawa sawa. So tumevaa shoe covers zetu, si ndio?
We vaa viatu kwanza.
Yeah, pale kwa ile room. So tukumbuke sasa our hands are even dirtier. Hii lazima tufanye nini? Full hand washing, si ndio?
Tunaoga.
Yes.
Hii ndio sink. Kuna sink hapa hivi.
Kabisa. Sink yetu, tuna apply imagination pale, si ndio?
Na kuna sabuni nimefinya. Na kuna running water. Na running water.
So tumewash, si ndio?
Tunaoga.
40 seconds doc, kwa safi?
Tuko sawa.
Aya, sawa sawa.
Haya.
So dry mikono na tissue, dispose tissue. Sawa sawa.
Tumetupa.
So sasa mikono zetu ni safi. Tuko ready kuvaa hizi vitu zingine zenye tuna need kuvaa huku juu.
Sana. Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
So tunaweza anza na kofia yetu pia. Yes. So kama hautaget hii kofia, especially madem, please make sure umefunga nywele na nyuma.
Kama hivi unaiweka mbali, unarudisha nyuma.
Yes. Hii story ya nywele kukaa hivi, hiyo nywele iko mbele ya face shield, hata unajua doc haijasaidia hata kidogo, si ndio?
Haijasaidia.
Yes.
Tuna slay na huko nyuma. Haya.
Tuna slay na nyuma in this case ya corona, si ndio?
Sawa.
So because uko na pair mbili za gloves, pair ya kwanza udoniwa mapema before udoni hizi vitu zingine.
Kudon ni kuvaa, by the way.
Oh, ni kuvaa, haya.
Kudon, donning is ni kuvaa.
Donning ni kuvaa, sawa sawa.
Haya.
So pair ya kwanza tunavaa, make sure haijararuka anywhere, sawa sawa. Ehe. So hii pair ya kwanza ndio tutaitumia kudon the rest of the thing, sawa sawa. Ehe, so tunaanza na nini sasa?
So sasa ukishavaa gloves tayari uko msafi. Hii meza yetu sasa iko sterile, iko safi kabisa. Ehe.
So sasa vile tumebaki, hizi ndio basic equipment for anybody.
Yes. Yes.
Yes, hizi nimevaa saa hii ni preliminary.
Yes.
Sawa sawa. Yes.
Ulikuwa nikaa unajitayarisha.
Sawa. So kick off.
Sasa ni kick off. Yes.
Na kick off tunaanza na gown.
Okay.
Sawa sawa.
Poa.
So gown ndio kitu ya kwanza yenye si uvaa. Now, hii gown yetu ni ile theater gown. Na theater gown inatosha kwa sababu theater gown iko na ni water resistant, ni waterproof. Maji ikiangukia hapa haingii ndani ya gown. Sawa sawa.
Saidi ya blue bado.
So blue nje kila wakati.
Blue nje kila wakati. Poa.
So utafungua gown yako, si ndio? Na sasa hii hatuko concerned about ati yo itakuwa chafu, itakuwa safi, juu tunajiprotect, hatu protect patient, si ndio? Yes, so wewe vaa tu gown yako, basics tu vile kawaida vile gown huvaliwa.
Nitajawapeleka theater siku moja.
Aya.
Haya, so
So tuko recommended kukuwa na assistant because assistant hukusaidia kuangalia kama gown iko na any defects, iko fiti, eh? Yes.
Umeweza sana.
But kama una assistant, make sure umejiangalilia before uvae.
Uvae. Haya.
Kazi nyingine ya assistant ni anaweza kusaidia kufanya nini? Kufunga.
Kufunga.
Doc, utani assist?
Haya. So, na sishikishiki huku juu kila pahali.
Asante.
So mi nafunga, alafu nafunga hiyo gown. Hapa hivi, hapa hivi chini. So, hiyo inaitwa buddy system.
Have a friend, have a buddy. Mimi ni buddy wa Dr. Muli.
Sana.
So nimefunga.
Si ni mabeshte mbaya, eh?
Haya, haya.
Haya, thanks buddy.
Sawa.
So vile tuko sasa, tuko poa. Yes, kuna zile gown zingine zenye hazina hii elastic band. So utaneed kuivuruta, uirarue, uingize thumb hapo ndio uishikilie.
Uingishe ndio ishike.
Sawa sawa. Haya. Alafu the next thing yenye tunavaa ni nini?
Mask.
Mask. Sawa sawa. So mask tushaongea hii story mara mingi. Yes, kumbuka pande kachuma kako pande ya juu, si ndio?
Yeah. Nyuma ya masikio.
Ehe.
Hiyo tuliongea last episode.
Alafu ingine pande ya chini, si ndio?
Unafunga tena chini kama necklace.
Na make sure umepita ile episode ya mwisho eh.
Kamba ya chini necklace. Kamba ya juu ipite kwa masikio kama miwani.
Haya. Kabisa.
Haya.
Haya.
Next.
So tumevaa mask yetu. Make sure umeifunga tight. Make sure umeishape kwa mapua. Pole doke. Hii mask
Haina wasi, sawa tu. Inakupatia pressure kidogo.
inanige pressure kiasi eh.
Haya.
Haya.
Hizi kamba zingine pia mtu bado tu anaweza funga. Zinafungagwa hivyo round. Kuna njia ya kufunga. Hii ni demo tunafanya, lakini muhimu ni ujue blue ni mbele.
Yeah.
Haya, ehe.
So tena tumeshape mask yetu kwa uso, si ndio? Haya, the next thing tunafaa kuvaa ni nini?
Madigaga.
Goggles. Sawa sawa. Haya. So goggles, shika mbele, shika nyuma, weka. Make sure zimefit vizuri kwa uso na macho ziko protected.
Zinatoshea huku hivi.
Kama ni face shield ni the same. Sawa sawa.
Haya.
Haya, sasa the next thing ni nini doc?
Nikidhani sasa unavaa sasa zile gloves za juu kabisa.
Zile gloves za juu, si ndio? So hizi zinakuja juu ya gown.
Sasa hiyo inafunika gown juu.
So tuko hapo eh.
Haya.
So sasa nikiwa hivi mimi venye niko sasa doc, niko confident kuenda ni cheki patient, nichukue history na nimuexamine, nimguze, niangalie everything confidently without kuogopa, so long as hayuko ICU.
Corona haipenyi. Auogopi sasa. Okay. Ehe.
Ehe, na
Hebu enda tuone vile sasa kuanzia juu hadi chini.
haya, acha tuonyeshe wasee, si ndio?
Kuanzia juu hadi chini. Tuone vile juu hadi chini uko sawa.
Haya, so ndio hiyo sasa, niko na face shield yangu, niko na mask, niko na gown, niko na gloves na niko na zile additional zangu kama shoe covers na cap yangu ya kufunika nywele yangu.
Haya.
So hii ndio the full PPE ya corona ama ya COVID-19. Sawa sawa. So msee akikohoa hakuna place yenye anani kohoea. Sawa sawa. Na tumesema the most important part ni hapa. Hapa msee akikohoa ni hapa zina hit. Sawa sawa. So tuko ready kuface who patient, kufanya one or two things. Sawa sawa. Good.
Poa. Sasa tumesoma, tunaelimishana. Sasa mrembo Dr. Muli, umeshaona corona, umeona wagonjwa kama 50 ama umeona wagonjwa kama 10. Itabidi umetoa hizo nguo, si ndio? Haya, tutoe.